Naam, ni siku nyingine tena ambayo tunakutana katika kurasa za mwisho, kipindi cha asubuhi kabisa ambacho tunakuletea mjadala, lakini pia kuangalia yale ambayo yamejiri katika vichwa mbalimbali vya habari kwenye kurasa hasa zinazoandika habari za michezo. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda na kualika hapa kwenye kurasa za mwisho asubuhi hii nikiwa na jopo langu kubwa kabisa kama ilivyokuwa ada kwenye kurasa za mwisho. Kule kwangu yuko Jabir hapa, mtu ambaye asipoonekana kwenye kurasa unaweza kujiuliza ana nini bwana leo, kuna shida. Lakini bahati tuko na Charles Abel Kisu Toreira.
Sasa hivi Torreira zikashahama.
Ala, kwa hiyo akiama Declan Rice.
Sasa hivi Declan Rice pale. Kiungo hapo ni milioni 100 wewe bwana.
Nani?
Hatari, Declan Rice.
Declan Rice.
Kajua Lakred anasema.
Declan Rice.
Bwana wewe unanongwa wewe.
Huyu ana shida sana.
Yaani sana jamaa shida.
Ah,
Wilbert Bolandi.
niambie.
Mambo vipi?
Poa tu.
Uko vizuri kabisa.
Mungu anasaidia.
Umesalimiana na Judy asubuhi.
Ah, mshikaji wangu sana.
Walikubaliana waamshane.
Lazima tuamshane mimi na mwanangu. Kwanza nipige simu na mimi nimpigie simu.
Safi. Judy, hongera bwana.
Nashukuru sana.
Sio kusalimiana, inaweza kama amekuja njia moja.
Hongera sana. Kweli.
Tutoke wote Sinza.
Yaani kumwamsha Moland ilishakuwa kama ni jukumu.
Lako umejipa umepewa?
Mm.
Unaanza maneno sasa.
Sasa katika hali namna ya kujua tu.
Nimempa.
Nimejipa tu.
Mbona mnakinzana?
Amenipa lakini na mimi pia nimejipa kwa sababu ningeweza nikakataa pia.
Kamejipa.
Lakini kwa sababu ni mwanangu na
Okay. Kwa hiyo umepewa ukakubali. Sawa, sawa.
tumetoka mbali sana.
Okay. Sasa huo ndo muhuri.
Mm.
Wa yoyote mliozungumza, muhuri wake ndio mmetoka mbali sana.
Mm. Mm. Tumetoka mbali sana.
Michael vipi?
Namshukuru Mungu niko vyema, niko madhubuti kabisa.
Uko sawa sawa? Safi kabisa. Bwana, kurasa za mwisho leo hii tutakwenda kuangalia sawa iliyoandikwa kwenye magazeti, lakini pia tutakwenda kuangazia matukio ambayo yametokea mwishoni mwa juma hili kwa maana ya Ijumaa, lakini pia na siku ya Jumamosi ama usiku wa Jumamosi. Utakumbuka kwamba usiku wa kuamkia leo kulikuwa kuna usiku wa vitasa pale PTA Sabasaba hapa hapa Dar es Salaam, usiku ambao ulikuwa umepambwa na fight mbalimbali. Ibrahim King Class Mawe alikuwa ulingoni dhidi ya Tau kutoka China, lakini pia Fadhili Majiha alikuwa na kazi kubwa ya kufanya na akaitoa kimasomaso Tanzania dhidi ya Bongani Malangu kutoka Afrika Kusini, bondia ambaye amekuja Tanzania kwa mara ya tatu. Na mwanadada Stumai Muki naye pia alikuwa na kazi dhidi ya Himanshi Rango kutoka nchini India, naye pia akashinda kwa uamuzi wa majaji wote watatu. Lakini pia ligi kuu ya NBC imeendelea mwishoni mwa juma hili. Yanga, Simba, Azam wote walikuwa dimbani mwishoni mwa juma hili. Yaliyotokea kuna ambao walitarajia, lakini kuna ambayo yameshangaza kidogo, Jabiri. Kuna ambayo yametokea yakashangaza na kuna ambayo yalitarajiwa.
Of course ndio mpira lakini. Yes, ndio mpira. Lazima vitu hivyo vitokee. Labda kama waandishi wana kitu chochote cha kusema, lakini ndio mpira.
Charles, kuna namna yote wiki hii umeshangazwa kwenye ligi kuu ya NBC kwenye huu mzunguko wa saba?
Nimeshangazwa na mchezo wa Azam dhidi ya Namungo. Kwanza performance ya Azam FC ambao walikuwa nyumbani. Unajua unategemea kwa timu kubwa, timu ambayo imetoka kupoteza mchezo mkubwa inafanya comeback kwenye michezo kama ile aina ile ya Namungo. Lakini matokeo yake performance yao ilikuwa iko chini kulinganisha na hata mchezo ambao walitoka kupoteza dhidi ya Yanga. Lakini pia nimeshangazwa na namna ambavyo Namungo wamecheza. Yaani huwezi ukaamini kwamba ilikuwa ndio timu ambayo hadi inakwenda kucheza na Azam ilikuwa haijapata ushindi kwenye ligi. Yaani imetoka kupoteza mechi nyingi mfululizo kutoka, yani ilikuwa na pointi 2 tu. Lakini imekuja kufufukia ugenini tena dhidi ya timu kubwa kama Azam. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu huu ni mchezo ambao ulinishangaza, lakini ukiangalia michezo mingine haikunishangaza. Mchezo wa Yanga dhidi ya Singida, ukiangalia performance ya Singida msimu huu ni mchezo, yani haizidi michezo miwili ambayo Singida wametupa performance ambayo inatuonesha kwamba hii ni Singida na imesajili wachezaji wa daraja la juu. Lakini pia wanaingia katika mchezo dhidi ya Yanga walikuwa wanawakosa wachezaji wengi muhimu wa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo of course ilikuwa kwenye makaratasi tayari Singida walikuwa kama wameshapoteza mchezo. Lakini ukija kwa Ihefu dhidi ya Simba, Ihefu ni timu ambayo nilitegemea Itampa ushindani Simba kutokana na nature ya mwalimu ambaye wamempata, Mwalimu Moses Basena. Ni mwalimu ambaye mara nyingi anaamini katika ubora wa ufiti wa wachezaji. Na tuliona game ngumu sana ameipa Simba, lakini niliamini kwenye individual, yani nyakati binafsi za wachezaji kuamua mchezo. Simba hakuwa na performance bora sana, lakini mwisho wa siku historia iliwabeba, lakini pia hata uwezo wa mchezaji mmoja mmoja katika kutumia nafasi ukaja kuwabeba. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi mchezo ambao ulikuwa umenipa matokeo ya kushangaza ni mchezo wa Azam dhidi ya Namungo, lakini michezo mingine sio kitu cha kushangaza kwa upande wangu.
Molandi, kuna namna ambayo matokeo ya mwishoni mwa juma hili yametengeneza ladha tofauti pale juu, hasa kwenye ile top 4 ya ligi. Matokeo ya Alhamisi, Ijumaa na jana Jumamosi.
Ya, of course kwamba utaona moja kwa moja kwamba kuna siku tulizungumza hapa kuhusiana na ubora wa ligi wa Tanzania. Ligi imebadilika sana sasa hivi. Yaani kwamba ligi imebadilika sana kwamba kila mchezaji na kila timu utaona kwamba jinsi kwamba kadi siku jinsi inavyozidi kwenda timu inazidi kubadilika. Nazungumzia mfano mzuri Namungo. Kazungumzia hapa Abel kwamba ukiangalia mechi zao nyuma zilizopita kwa wengi sana walioji shida ni nini? Kwa wachezaji hawamtaki mwalimu ama ni vipi? Baada ya matokeo kumalizika yale kwamba kwa nini Namungo anamfunga Azam nyumbani kwake. Lakini kwamba mwisho wa siku kwamba ni ligi unajua inabadilika.
Yes.
Mwisho wa siku huwezi kusema kwamba ni vibaya kwamba aidha kwamba Azam wako bora sana, lakini kwamba wako bora sikatai, lakini kwa maana kwamba ya performance of course inakuwa inabadilika ya timu pamoja na wachezaji wote. Mfano mzuri nazungumzia Ihefu wamefungwa jana na Simba, kutoka kwa kufunga Yanga timu kubwa, lakini jana wamefungwa wao. Sawa. Kwa hiyo kwamba jinsi kwamba ligi inabadilika na mwisho wa siku pale mpaka mimi naamini kabisa mpaka mwishoni mwa ligi itabadilika, itakapomalizika ligi mwishoni mwa ligi naamini liko wazi Simba na Yanga watabakia walikuwa juu, mmoja anaweza kaja juu na nafasi ya kwanza, mwingine akawa nafasi ya pili, Simba na Yanga. Lakini mwisho wa siku pale chini pale Azam na Azam pamoja na Singida kidogo utakuwa kuna ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo mwisho wa siku niseme kwamba ubora wa wachezaji ndio unaamua matokeo katika timu, sio ubora wa kocha. Sababu kocha anaweza akawa bora lakini akawa hana wachezaji. Mfano mzuri kama Zaira, sio kocha mbaya, kocha mzuri.
Yeah.
Angalia matokeo aliyopata. Na hata kazi, sio kocha mbaya, kocha mzuri. Shida ni kwamba haina wachezaji ambao kupa nao anatumia vipi. Lakini Namungo anaweza kupongeza kwa maana kwamba kocha pamoja na wachezaji. Kocha akaona wachezaji wanaweza akacheza katika nafasi fulani, akabadilisha timu, akabadilisha mfumo wa timu, timu inapata matokeo.
Judi, kuna namna ambavyo Robertinho jana ameingia kwa utofauti fulani hivi, tofauti na ambavyo watu wamemzoea kuingia. Ukiacha selection ya wachezaji, kwenye press conference aliahidi kwamba kuna wachezaji atawapumzisha, na wengi walidhani kwamba atawapumzisha kwenye starting lineup yake atakaotoa watu wataona sura mpya, pengine zile sura za kina Chilunda ambazo ziliingia baadaye, watu waliamini kwamba pengine ndio zingeanza, lakini akaanza na booster fulani hivi baada ya kupata scoreline ambayo aliona kidogo kwamba yuko comfortable, akaja na akafanya mabadiliko. Kuna utofauti ambao umeuona wa Robertinho jana na namna ambavyo amekuwa akiingia kwenye mechi za Simba zilizopita.
Kwenye mechi za Simba zilizopita tulishazoea kwenye kikosi cha kwanza lazima alikuwa anaanza Mzamiru. Lakini kama unaangalia Kanuti alivyocheza mechi mbili hasa kwenye michuano ile ya AFL, naona Robertinho akaona sasa kama yeye ndo anafiti zaidi kuliko Mzamiru.
AFL. AFL.
Tukaona mechi ya tatu mfululizo amempa nafasi wakati alikuwa anaanzia benchi. Lakini pia kingine, baada ya Simba kucheza dakika 45, kocha alifanya mabadiliko ya haraka. Tumeshazoea huwa anafanya mabadiliko yake dakika labda ya 70, 80. Lakini jana tuliona Moses Phiri aliingia baada ya dakika 45, ni baada ya kipindi cha pili kuanza tu muda mchache alimpa nafasi na kwa bahati nzuri akafunga. Kina Chilunda angalau, yani tuliona mara nyingi unaonaga watu wengi wanalalamika kwamba Robertinho anapenda sana kuchelewa kufanya sabu. Lakini kwa jana nafikiri aliamua kwamba ngoja labda nifanye mabadiliko ya mapema, ambayo hata hivyo pia unaona kama yalimlipa kwa upande wa Moses na wachezaji wengine. Unajua mchezaji kama Chilunda hajacheza mechi nyingi, jana ndo ilikuwa mechi ya kwanza. Kwa hiyo obviously huwezi kusema Chilunda anaweza akatupa kitu kikubwa zaidi, kwa sababu ndo mechi unaona amepata angalau muda wa kucheza dakika angalau nyingi kidogo.
Ligi imezidi kuwa ngumu, Michael. Imezidi kuwa, yani Juu pamezidi kuwa tough.
Ya, ugumu ni mkubwa na ugumu wa mchezo unatengenezwa especially na hawa powerhouse wawili pale juu, kwa sababu kabla ya mchezo huu mechi ilikuwa ngumu zaidi kwa Simba ya Ihefu, akiangalia Yanga alikuwa anaongoza ligi na yeye ndo alikuwa anaongoza awali kabla ya Yanga kucheza michezo hii miwili akaja kuongoza ligi kwa tofauti ya mechi mbili.
Mpaka sasa bado anaongoza.
Kwa hiyo Simba alikuwa kwenye presha kubwa ya kutaka kurudi pale juu. Anarudi vipi kwenye usukani wa kuongoza ligi? Lazima ashinde dhidi ya Ihefu. Ihefu ambao nafikiri walikuwa na hali ya kujiamini kutokana na kila ambacho walikifanya msimu uliopita kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Walikuwa na performance nzuri sana. Waliwapa shida sana Simba licha ya kwamba walipoteza mchezo kwa goli moja. Kwao walikuwa na ile hali ya kujiamini kwamba okay, tunaweza kwenda kushindana. Lakini pia historia yao pengine ya kumfunga Yanga pia kwenye mechi ya away inawapa comfortability kwamba tunaweza kucheza. Hadi wanapata bao Simba bao la kwanza, wao pia wanakuja kusawazisha. Unaona kabisa game Simba ni kama hawakuwa kwenye ule ubora wao mkubwa. Pengine inawezekana labda kutokana na energy ambayo wameitumia kwenye mechi mbili kubwa za AFL, wametumia nguvu kubwa sana, na ndio maana tukawa tunazungumza kwamba kocha alivyosema mabadiliko, hata mimi pia nilifikiri kwamba angekuja kuanza na baadhi ya wachezaji ambao hawakutumika kwa kiwango kikubwa ili kuweka kuwapumzisha baadhi ya wachezaji kama ambavyo Gamondi alifanya kuelekea dabi, lakini akapanga booster yote na wakashinda. Ligi inakuwa ngumu sasa kwa mantiki ya kwamba Simba ana mchezo mmoja mkononi ambao akishinda anakwenda kufikisha alama 21, maana yake anakwenda kuongoza ligi kwa namna yoyote ile. Kiporo ujue, yani hakina garantie
Kinategemea ni cha mafuta au cha nazi.
kinaweza
Kiporo cha nazi hakikawii kuchacha.
ya, kwa
Kiporo cha mafuta unaweza kukaa siku mbili.
hiyo bado hakieleweki. Kwa hiyo Yanga ana ile imani kwamba okay, mi tayari nimecheza mechi zangu na alama zangu 18 hizo ninazo. Simba atafanya nini? Kwa hiyo Simba anapaswa kufanya vizuri kwenye mechi yake ijayo ili kuweza kutai kwenye ili kuweza kuizidi Yanga ili aweze kuongoza ligi. Kwa hiyo ugumu unakuja hapo. Ugumu mwingine unakuja kwenye timu ya pili, ya tatu kushuka chini. KMC nao wanafanya vizuri licha ya kwamba hawajapoteza mechi tano mfululizo, sio? Kwenye mechi tano za mwisho hawajafungwa na wamepata matokeo ya sare na Tanzania Prison nyumbani. Wako kwenye top 4 wakiwa na alama 12, juu yake akiwa Azam point 13 ambaye ametoka kupoteza na Namungo. Kwa hiyo Singida naye kwa ukubwa wake na aina ya squad yake, kikosi chake, anaamini mi ile ndio sehemu yangu. Kwa ushindani unakuwa hapo kwa sababu kuna mtu mwingine kaingia ambapo Singida anahisi ni nafasi yangu, lakini pia KMC kwa ubora ambao wameonyesha wanahisi na wao wana deserve kuwa pale.
Sijui lakini
Kwa hiyo ligi itakuwa ngumu sana.
na mimi sijui, lakini nyinyi waandishi sijui, lakini nyinyi waandishi mkiangalia na najua mnafika sana kwenye viwanja. Lakini mimi anachosema Charles au Moland nafikiri amekizungumza. Yaani mimi si kwenye top 4 nitachukua muda kidogo kuamini hata Singida anaweza kuingia pale.
Yeah.
Yaani nitachukua muda kidogo. Labda kama ngoja tuone wakifika dirisha la usajili dogo, tuone timu kitachokifanya. Lakini unajua Singida sijui kitu gani kilitokea wakati wanafanya usajili, sijui. Lakini Singida wana matatizo makubwa ya defense line. Charles, niambie nyinyi waandishi.
Yaani uko sahihi kabisa.
Wana matatizo makubwa sana kwenye defense line. Na ni kitu cha ajabu, unaangalia unaona sasa mbona timu ina striker watatu wa set wote namba 9? Yaani unamuona
Sio watatu na mastraika wanne, kwa sababu kuna Ulimwengu, kuna Kagere Medi, kuna Kazadi,
kuna Rupia.
Fes Kazadi,
Kuna Rupia.
kuna Rupia.
Elvis
Pia
Oh no, watano. Habibu Kiombo.
Kiombo
Mastraika
Aibu Kiombo.
ya tano.
watano center forward namba 9.
Sasa unakaa unaiangalia. Yaani ukiita, yaani mimi nimeanza kuitazama Singida toka wanaanza kucheza nani?
Ile sita bora ya nini ile nini top 4 ya nini ya ngao.
Ngao.
Yanga. Okay.
Nikasema kwa nini timu ilikuwa haina balance ya namna hii? Kwa hiyo naamini siku hizi Singida. Yaani mimi naamini. Na najua wameshinda 1-0 mechi moja Na si ndio?
Na Mtibwa ameshinda
Na Namungo. Na Namungo.
Walishinda 1-0 against Namungo, wakaja kuifunga 3
na Mtibwa
Namungo wameshinda 3-2.
Namungo.
3-2 na Namungo. Mtibwa 1-0.
1-0 na Mtibwa nafikiri.
Yeah.
Lakini ukiangalia kila game pa game wana possibility ya kuconcede goal. Na ukienda uwanjani unaona hata hapa walistahili kufungwa zaidi. Basi tu timu pinzani haikuwa na nani.
Yaani kwa mtazamo wangu mimi mechi ambayo Singida msimu huu wamecheza vizuri ni mechi moja tu
Sasa
Ya Dar es Salaam hapa na future.
against Namungo. Yaani kwenye ligi against Namungo ambayo Namungo wenyewe umekuja kuona comeback yao against Yanga.
Against Namungo.
Yaani zile kama timu fulani ambayo ilikuwa ina shida zake ndani. Lakini ukiangalia hata hizo michezo mingine ambayo Singida wamecheza, yani ni kama unavyosema, yani sio timu ambayo inakushawishi kwamba inaweza ikaingia top 4. Yaani ukiangalia
Najaribu kuangalia hadithi za rejea kwenye hili la Singida. Nikajaribu kuvuta picha nyuma juu ya scenarios ambazo zilitokea kama iliyotokea kwa Singida. Mtibwa waliwahi kuvurugikiwa sana kiasi cha kucheza playoff baada ya kutoka kwenye shirikisho.
Wamecheza miaka miwili au mwaka mmoja.
Baada ya kutoka kwenye baada ya kutoka kwenye CAF Confederation Cup.
Miaka miwili misimu miwili tu.
KMC walistruggle sana baada ya kutoka kwenye CAF Confederation Cup. Namungo nao pia kile kipindi walichoingia mpaka kwenye group stage baada ya kutoka pale wakastruggle sana, yani wakastruggle kweli kweli.
Ndio mpaka leo. Au chazo walirudi Namungo, si ndio mpaka leo.
biashara.
Biashara walishuka kabisa.
Biashara nao pia ilibidi washuke kabisa, yani hali ilikuwa mbaya, na mechi ya nani hawakwenda kucheza Libya ya pili hawakwenda kucheza. Lakini ni kitu gani ambacho kinazigharimu hizi timu hasa ambazo hazina experience ya kucheza kwenye haya mashindano ya CAF? Baada ya kutoka kwenye mashindano ya CAF hali zao zinakuwa tete. Namungo Almanusra aingia kwenye group stage kama si isipokuwa bahati walivyopata matokeo mabaya kwenye mechi ya pili. Baada ya kurudi watu walitegemea kwamba ule moto pengine watakuwa nao mkubwa kwa sababu wamepata extra pre-season, yaani kupata mashindano ya nguvu ambayo yanawafanya wawe more fit. Lakini hali ilivyokuwa kila mmoja anashangaa imekwenda wapi Singida Big Stars, Moland.
Mimi hapa kuanzia tuanzie hapo kwamba ya kugharimu, kwa maana kwamba timu labda mfano mzuri kama Biashara imeshiriki mashindano ya kimataifa, tuanzie hapo nafikiri. Baada ya hapo ikapotea kabisa, kaja Namungo ikapotea tena zaidi. Na of course hajapotea, lakini kwamba wana struggle nao katika ligi.
Yaani tulitegemea ni timu ambayo ita challenge.
Tutegemea ambayo ita challenge.
Itaendelea kuchallenge na kuchallenge na kuchallenge.
Na mimi binafsi nafikiri labda pointi kubwa mimi kwa uzoefu wangu kidogo nilikuwa nao, mimi naweza nikasema kidogo labda kidogo ni uchumi, labda naweza kusema hivyo. Uchumi kwa maana gani? Kwa maana labda either wanakosa pesa kwa ajili ya usajili. Siwezi nikasema sana sababu ikawa kubwa sana hiyo. Kwa sababu gani? Ya ukiangalia kama hizi timu mashindano ya kimataifa sawa, inavyosafiri kwenda nchi moja kutoka Tanzania kwenda nchi nyingine ni gharama kubwa sana, unajua. Tiketi ya gani, tiketi mchezaji mmoja ni bei gani, hoteli kulala.
Yeah, hoteli
Ina maana hapo inaweza akatumia zaidi hata milioni 100, milioni 200.
200.
150 mpaka milioni 200 atatumia. Sawa? Kama either ikawa labda of course kama Biashara mfano mzuri nichukulie sawa, au hata Namungo ina survive, unajua kupata wadhamini. Tofauti unajua na Simba na Yanga na Azam. Ushaona? Kwa hiyo mwisho wa siku pale anaposafiri kutoka Tanzania labda tufanye anakwenda labda Zimbabwe mfano au Nigeria, mara mbili anakwenda. Ina maana milioni 400. Sasa milioni 400 bora angeipata yeye kwa ajili ya kufanya usajili wa wachezaji bora ambao anaweza kuisaidia timu. Lakini anatumia kwa ajili tu ya safari.
Wachezaji wangapi hao? Watatu au wanne hao?
Milioni 400. Yaani milioni 200 tuchukue.
Kwa mpira wa sasa hivi.
Sawa? Kwa maana zaidi ya wachezaji, maana experienced players ambao wazuri kabisa ambao wanaweza kucheza ligi ya Tanzania wakati competition kama yuko Simba na Yanga pamoja na Azam. Wanaweza kupata wachezaji wazuri sana.
Yeah.
Lakini sasa mwisho kusema mashindano ya kimataifa wanakuwa wanakosa pesa ya usajili.
Hiyo ni kwenye dirisha la usajili, lakini Singida tangu watoka kwenye mashindano hakuna window yoyote hapa. Yaani hawajaathirika kiuchumi kwa sababu ya kusema kwamba sijui wamekosa hela ya kusajili.
Timu ni
Kiuchumi
Wametoka kimataifa juzi. Baada ya kurudi performance yao tunaiona kabisa sio ile ambayo walikuwa nayo kabla ya kucheza CAF Confederation.
pointi kubwa. Mimi niseme kitu kimoja sawa, mfano mzuri kama Singida, siwezi kusema nani Singida kwamba kati ya timu ambazo ukitoa Simba na Yanga ukitoa labda na Azam ambayo inaongoza kwa wadhamini kubwa ni Singida, unajua. Liko wazi hilo, sawa. Naweza kusema kuna point ambayo kaizungumza nani? Jabiri pamoja na Chazi, sawa? Yaani kwamba jinsi ya usajili unavyofanyika. Labda either unafanyika kishikaji sana. Haiwezekani wachezaji sita wakasajili strikers sita kwa wakati mmoja, hiyo haiwezekani. Of course ma striker wanakuwa labda wawili Sana ni watatu, ni wawili sana sana wanapokuaga. Maana kama mechi anaanza huyu, mechi anaanza mwingine tena. Haiwezekani kwamba wewe timu nzima wachezaji 27 ama 30 una striker 6 si 5. Haiwezekani. Afana wote aina yao wote type yao hiyo ni moja tu. Mbona kusema kuna mmoja ambaye anakuofa? Wote ni wale wale wa kawaida mno. Mfano mzuri kaanza Kiombo juzi, liko wazi. Performance alionyesha mtu kaiona juzi, sawa. Akaja kaingia Meddie Kagere. Unamuona kabisa anapambana, anajitafuta. Sawa. Nje una nani? Una Ulimwengu. Ulimwengu hata benchi hajakaa. Si kama benchi ilikaa jana. Juzi, sidhani. Kwanza mwisho wa siku naamini kwamba aina ya usajili ambao unafanyika Singida nafikiri kuna tatizo kidogo.
Simba na strikers wangapi? Simba na strikers wangapi?
Kuna ile striker, alafu kuna ile yani central striker kwamba huyu namba 9.
Ndio nasema Simba au ma striker.
Central striker.
Ukizungumzia Simba namba 9 ni wako Boko na nani Baleke.
Baleke.
Yes.
Bareke.
Simba wana Boko, wana Baleke, wana Mohamed Musa yule bwana mdogo.
Mohamed Musa. Mohamed Musa hawezi kumhesabia sana kile.
Na Chilunda, na Shabani Chilunda.
Taongeza taratibu taratibu.
Na Chilunda unaweza ni kama flexible, unaweza kumchezesha hata nyuma ya namba 9.
Yaani Jabiri anazungumzia typical namba 9. Acha namba 10, namba 9 typical.
Okay.
Unajua nini?
Moses Phiri naye ni winga.
Nani?
Moses Phiri.
Mosifili. Yule ni kiungo mshambuliaji namba 10 anacheza nyuma ya striker namba 9.
Kashine, unataka kuchangia na maana najua una statistics nyingi kidogo za NBC.
Mimi nitaka nilifikiri nina jambo kidogo kwa Singida. Nafikiri mwenendo wa Singida wenyewe umeanza kuwa na shida kwa maana ya kiuongozi, kiutawala. Walianza na kocha Middendorp, Baada ya
Hans Prime,
Hans.
Anza
Hans Prime.
Hansi, alianza na Hansi ambaye tukaambiwa kwamba aliomba kupumzika.
Hansi. Hansi.
Wakati msimu unaanza, tuna kocha ambaye kafanya pre-season na team anaondoka kwamba kaomba kupumzika. Hiyo inaweka alama ya kuuliza, manake angeweza kupumzika, mngeweza kumaliza naye before kwamba bwana basi kama ni kupumzika pumzika, si utafute kocha ambaye tutaenda naye pre-season. Halikuwa hivyo. Akaja Middendorp, kacheza mechi na Future, kashinda, kilichotokea kila mmoja akifahamu. Kaondoka kwa sababu yeye ambazo alizitaja, sio? Baada ya hapo timu inaenda kucheza mchezo wa mkondo wa pili Egypt. Kwenye benchi alikuwa ni
Mswanzurimo.
Yes, asante, nilikuwa na Ramazani, si ndio?
Swazilimo ndiye ambaye alikuwa kwenye benchi,
Waje.
Ramazani, Matias Lule, Niza Alfani.
sio? Yeah.
Kuna mwingine hapo, kocha mwingine.
Yule Msaudi.
Na yule Msauzi Tebo.
Msauzi
Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba baada ya kuondoka Middendorp hadi sasa hivi, kabla ya huyu kocha mpya kuja hivi majuzi, unajiuliza nani alikuwa kocha mkuu, kwa sababu kule ameenda Swazilimo ndo ambaye alikuwa kwenye benchi. Tulivyorudi kwenye ligi tunamuona yule Msauzi ndo
Mechi ya Simba hiyo.
pia na ile mechi
Mtibwa.
ya Namungo alikuwepo yule Msauzi, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo kuna shida kwa sababu nani anafundisha timu?
Wale wa Brazil niliona wako jukwani Walikuwa jukwani siku ile.
Na hata
Na Namungo.
Yaani kuna shida
Zanzibar na au Namungo, okay.
Na kwa mujibu wa
kuna shida ya kiongozi ambayo ipo pale, ambayo kimsingi mimi nafikiri kwamba wangekuwa wameimaliza mapema kipindi kwenye pre-season, haya yote yasingetokea, kwa sababu Singida ina kikosi bora ukilinganisha timu nyingi kwenye ligi kuu ya NBC, lakini hiki ambacho kinatokea ni matokeo ya kutojipanga.
Sawa. Hebu turudi kwenye magazeti sasa.
naomba kama kuchangia hapo.
Changia bwana, changia Chazi, usikusudi.
Tumefanya sana kazi ya Mrikiemba.
Chazi, unataka kusema nini?
Afu Chazi mtu wa pwani, asije kusema hapo.
Ruhusa, naomba kwanza ruhusa ya Ngoda kama itawezekanika kupewa ruhusa.
Sawa Chazi, sema. Mimi najua, unajua huo mtego. Huo mtego. Sema kaka.
Singida wana shida tofauti na Biashara na Namungo pamoja na Mtibwa.
Wana shida tofauti kabisa.
Yaani ukiangalia hizo tunazozisema ziliathirika baada ya kutolewa. Yaani msimu uliofuata baada ya kutolewa. Sio, unanielewa eh? Singida, hebu tuitazame msimu tu wenyewe kabla ya kushiriki kombe la shirikisho Afrika. Yaani sasa tusitazame Singida sasa baada ya kushiriki kombe la shirikisho.
Tuitazame kabla ya kushirikisha. Mimi nimepingana na hoja ya Michael Kashindi Fidelis anavyoniambia Singida wana kikosi bora. Singida wana kikosi cha wachezaji wenye majina, yani wachezaji maarufu. Ubora wa kikosi upimwe kwa majina, ni namna ambavyo wanacheza ndani ya uwanja. Nilitegemea performance ya Singida msimu uliopita ndio determine usajili wao msimu huu.
Sahihi kabisa.
Sio, unanielewa? Lakini unakwenda kuanza msimu una Meddie Kagere ambaye kakufungia goli 7. Unamleta mchezaji ambaye katika timu yake amecheza mechi 3. Sio unanielewa?
Ndio.
Nakuelewa vizuri.
Yaani wewe ndani yako una striker ambaye kakufungia goli 7. Unaamini kwamba striker ambaye msimu mzima akacheza mechi 3 anakwenda kumchallenge, yani kwamba unaamini huyu ni bora kuliko mchezaji wako aliyekufungia goli 7. Shida ya kwanza hiyo. Unakuja kumsajili mchezaji ambaye kakaa almost mwaka, sijui miezi 6 hajacheza mpira. Yaani achezi mechi za ushindani, hana timu. Unaamini huyu atakuja kuongeza kitu kwa striker wako ambaye kakufungia goli 7.
Unamwacha experience player Wawa kama central defender
Sasa yani sijui unanielewa, yani unasajili katika wachezaji wako, yani katika usajili let's say wachezaji 10 umewasajili, wachezaji 7 hawakuwa na yani huko walikotoka sio wachezaji ambao walikuwa wanapata nafasi ya kucheza. Mpira kuna kauli tumeiongea hapa nje, yani tunasema nini?
Off mic.
Off mic.
Off mic. Mpira una kaida moja, yani mpira utauletea ujanja ujanja, lakini kuna wakati mpira utakupa majibu ya ukweli. Kwa hiyo kinachotokea Singida sasa hivi ni mpira unawapa majibu kwamba yani kile mlichokifanya hakikuwa sahihi.
Lakini Chaze, umezungumzia mfano eneo la ushambuliaji, wana Elvis Rupia pale ambaye
Rupia alikuja muda gani?
Yule si amekuja kusajiliwa nafikiri baada ya
Kama mmefuatilia usajili wa
amekuja,
wengine wote kutofanya vizuri.
Rupia ni wa mwisho.
wa mwisho kabisa.
ni sawa, lakini
Why? Yani tunapokuja sasa
Ameshacheza na mechi ile ya
ni sawa,
tunakuja swali la why.
raundi ya awali.
Tunakuja sasa swali la why Rupia kasajiliwa mwishoni. Walishaona hawa tuliowaleta.
Sio.
Ndio janja.
Sio, unanielewa? Na ndio maana ukiangalia hata game ratio, huyu aliyekuja mwishoni anacheza sana kuliko wale ambao walikuwa.
Wapo.
Hebu nitajie sasa.
Kwa taarifa
Katika wale ambao mimi nauliza swali moja tu. Katika wale ambao huko walikotoka nafasi za kucheza walikuwa hawapati na wengine walikuwa hawachezi, wanapata game time ya kutosha Singida?
Sasa hali ile ile inaendelea.
Makocha wangapi washabadilika? Makocha watatu tofauti. Tunarudi pale pale, mpira unatoa majibu. Yaani haiwezekani makocha watatu wote wasione kitu kutoka kwa hawa. Yaani kama hawa wana kitu, kwa nini makocha wote watatu hawapi game time ya kutosha? Wanakuja kumpa game time Rupia.
Ndio yale yale.
Kwa
Sio, unaelewa?
Yaani ndio yale yale ambayo nilizungumzia hapa Fezali.
Mimi
usajili ngoja hivi.
Ni yale yale.
Kwa taarifa nilizowahi kuzipata ni kwamba usajili wa Rupia of course haukutakiwa kuwa mwishoni vile. Sema kuna vitu ambavyo vilifanya ule usajili uwe mwishoni vile. Kuna vitu ambavyo havikuwa vimekamilika kiasi cha Rupia kuja mwishoni, lakini ilikuwa ni moja kati ya early targets za Singida Big Stars.
Lakini Rupia anakuja namba zake huko alikotoka.
Na walifanya huo usajili kwa kulingana na hizo namba.
Sio, unanielewa? Namba zinakuja kujibu kweli, tunamuona Rupia anafanya nini?
Ehe, kwa kulinganisha na hizo namba.
Hawa wengine namba wakuwa nazo ndani ya Singida wanazipata hizo namba. Tunarudi pale pale, mpira udanganyi.
Mimi tumeongea na Judith, jambo kubwa ambalo linanifurahisha Bwana Ngoda kwenye NBC Premier League miaka ya karibuni. Tuliongea hapa last week, alicheka sana. Alicheka sana hapa Judith kwamba yani ligi yetu ilipofikia, ukiwa na timu yako ya ujanja, yani ya ujanja ujanja umeleta kwenye ligi, unasema unajua mechi 5 za mwisho nitashinda nibaki ligi kuu tena msimu ujao, upate hiyo nafasi. Yani hiyo nafasi haipo.
Uipate
Ukija na timu yako kwenye NBC Premier League, yani miaka hii mitatu ina uongo uongo, jua utacheza playoff au championship ukutane na kina Gopco, sio Gopco.
au ushuke kabisa.
Sio Ken Gold.
Unapanda na kushuka.
Kopo.
Hiko ndio kitu ambacho mimi kimenifurahisha sana kwa kweli kwenye misi.
Unapanda na kushuka.
Kwa sababu zamani unaweza kukuta timu ya ujanja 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 fulani inafungwa fungwa fungwa fungwa
Ikasurvive tu.
Mbona unaogopa kuitaja?
fungwa, mechi 5 za mwisho sikia kashinda 1-0.
Timu
Sare.
Mbona unaogopa kuitaja?
gani Jabiri? Timu gani?
Mbona nyinyi mmemkalia kooni Jabiri hapa? Mbona wakati Chaza anazungumza kwamba sijui kuna mchezaji kwa kati timu tatu hajamtaja hamjasema hapa? Wakati anazungumza hapa kwamba kuna mchezaji kasajiliwa kwenye timu yake kacheza timu tatu. Kuna mchezaji kakaa mwaka mzima hajacheza. Hamjamwambia Chazi hapa
Wajui.
Riziki,
Kwa
hawatarajia watu wawili.
riziki, riziki, riziki bwana.
hiyo mimi NBC Premier League inavyonifurahisha. Yaani ndio ninachoipendea. Umeleta timu yako pre-season ya uongo Kocha uongo, leti.
Mechi 10 itatuambia kwenye mechi 10.
Weka.
Mechi 10 tu kacheza na Ken Gold.
Yaani unajua kuna yani Charles kuna point kaongea kubwa sana sasa. Yaani kwamba mwisho wa siku, yaani usajili, maandalizi ya timu sio ujanja ujanja yafanyike mwisho wa siku. Uona mwisho wa siku unakutana pale uwanjani, unakula zako 5, unakula zako 4.
Singida pre-season walifanya Arusha eh?
Yeah, Arusha.
Arusha Arusha amekaa.
Alifanya Arusha.
Na huu msimu wa pili hapa anakaa Arusha. Msimu wa pili.
Walifanya Arusha pre-season.
Zote kapiga pre-season.
Kiukweli mtu ambaye anapenda mpira, acha kupenda Simba na Yanga. Mtu ambaye anapenda mpira ni lazima atazifurahia timu zinazokuja kuchallenge Simba na Yanga.
Mpira.
Kwa hiyo saa nyingine hatuzisemi Ngoda kwa sababu tuna chuki nazo. Hatutaki kuona ligi yetu kila siku yani anajulikana bingwa atakuwa nani.
Yaani Jabi kwa kusaidia iko hivi. Kuna siku nikaa na mko wangu Juma Mgunda. Wakati wametoka kwenye mechi ya Simba na Vipers ile ya kule Uganda.
Uganda.
Anasema alikaa muda mrefu sana na Kibu Dennis. Alikaa naye muda mrefu sana. Akamwambia katika vitu alivyo nani, najaribu kukuibia siri. Akamwambia kwamba usione hao wachezaji au mashabiki wanakusema au kuanza kuona kwamba bwana mashabiki wa Simba mimi hawanipendi. Hapana. Kinachofanya wakuseme, wanaamini una kitu kikubwa sana ndani yako, lakini hicho kitu ambacho wanakifikiria kichwani mwako kwamba wewe unacho ndio hicho ambacho wapi.
Lakini bado
Kwa hiyo yani usifikiri kwamba maneno wanakusema kwamba kwa sababu hawakupendi.
na kiukweli kamsaidia.
Hapana. Na ndio narudi kwenye hiyo point yako uliosema ni kwamba sio kwamba watu wanasema hizi timu labda kwa sababu hawazipendi wanachuki nazo. Hapana. Wana expectations kwamba kutokana na jinsi zilivyo walivyoinvest, kwamba wanategemea kwamba sasa mwisho wa siku ligi itakwenda kuamuliwa labda kwa magoli au kwa pointi moja, pointi mbili, pale juu patakuwa pako very tight, changamoto itakuwa kubwa kwa hizi timu kongwe za
Na
Mimi kuna mtu mmoja siku moja ni mfanyakazi mwenzangu, lakini yeye yuko nchi nyingine, lakini tunafanya taasisi hiyo hiyo.
Simba na Yanga.
Akawa ananiambia, nyinyi bwana ligi yenu kweli nzuri, washabiki wanaingia sana uwanjani bwana. Lakini nyinyi ligi yenu unaweza hata kufanya match fixing na ukachukua kikombe. Nikamuuliza una maana gani? Akaniambia nitajie, nyinyi mna misimu mitano mmeshawahi kuona mabingwa timu 3 au 4 zinagombania ubingwa mpaka mechi 5 za mwisho. Nikamwambia sasa hiko kisu kiko shingoni.
sasa
Akuache kwanza, akuache.
Nikamwambia unahoja sawa, bado taratibu tunakwenda, tutafikia huko.
hapo ndo tuna tukiulizana kwamba malengo ya, kwa mfano malengo ya Singida kwenye ligi kuu ni yapi?
Walishasema ni
Si
Kuna siku
top 4 na kombe la shirikisho la Azam Sports.
Ni top 4, sawa kabisa.
Hiyo msimu gani?
Umenena vizuri.
lakini afu hata
Jabiri
Subiri nimalize.
kila mechi wanapotaka kwenda.
Kama malengo ni top 4, tunajua asilimia kubwa ya vilabu vyetu vinabadilishana wachezaji. Asilimia kubwa. Utasikia Daniel Yanga leo yupo huku, kesho yuko kule. Tariq Sefu msimu huu yuko huku, msimu ujao yuko kule.
ni usajili lakini
Wanabadilishana tu hivyo. Na asilimia kubwa zimekuwa zikisubiri kuangalia wachezaji ambao wametoka Simba na Yanga ambao kwa kiwango fulani zimekuwa zikiwasaidia kumaliza hizo kwenye timu 4, timu 5, mid table zile.
Kubaki ligi kuu.
Kwa Singida, kwa aina ya usajili ambao walikuwa nao, walimuongeza Joash Onyango ambao alikuwa amefanya vizuri kimsingi akiwa na Simba, sio?
Ni usajili mzuri Singida wamefanya.
Yaani Kashinde.
Alikuwa amefanya vizuri. Walikuwa na Beno Kakolanya golini, mchezaji ambao ni mzuri kabisa. Yes, kwenye eneo la ushambuliaji ni kweli alichelewa kufika, ila usajili wake lilikuwa lishazungumzwa, alichelewa kufika. Wale washambuliaji wengine, ujue sasa wakati huu inafika wakati hawa wachezaji nao tuwaseme, sio tu tunasema kwamba timu haifanyi vizuri. Una wachezaji takriban watano, lakini performance yao,
Kashinde kuvumilia.
Kashinde.
ni kweli performance yao hairidhishi. Washambuliaji watano, Francis Kazadi tangu amefanya vizuri Mapinduzi, ni lini tena Francis Kazadi umesema wow, huyu ndo mchezaji ambao Singida walimchukua kutoka Mapinduzi Cup?
Yaani mimi narudia tena Kashinde.
Haukumbuki. Kwa hiyo wachezaji nao pia wanapaswa kutambua kwamba hii ligi imekuwa, na kama ligi imekuwa lazima
Kashinde.
Yaani Kashinde, mimi unaona mimi
wafanye kitu cha ziada.
Judi atakufa.
ukiniuliza mimi ukiniuliza.
Judi atakufa. Jabir.
Yaani mimi naamini hata EF wanapaswa kutupa kitu kikubwa. Au nakosea waandishi?
Obvious.
Kwa investment walofanya of course.
Yes. Yani mimi yani EF, na ndio maana mimi EF Hata first time walivyokuja ligi kuu na wakashuka, kama unakumbuka na ulipita kwenye peji zangu, niliwaponda sana, kwa sababu huwezi kuwa na timu kama ile ambayo tunaiona kabisa kwamba unajua, labda otherwise tukubaliane, labda kama mnavyosema wao wanatudanganya huku nje, yaani tunavyomuona mtu vile, tunavyowaona vile na kilichokuwepo ndani vio vitu viwili tofauti. Lakini kwa timu kama Ihefu ukiwaangalia wamiliki unasema kabisa hiki mnachokipata amdeserve kukipata, mnatakiwa mkipate kikubwa zaidi. Ndio maana tunaijadili Singida kwamba tunavyoiona Singida tunaamini hiki ninachokipata hawastahili kukipata.
Tusome kichwa cha habari. Tusome kichwa cha habari.
Ni the same tunavyoiona Azam, tunaamini hapana.
Mwanaspoti wasemaje hapo kwenye ukurasa wa kwanza Mwanaspoti?
Wamebakia, nafikiri tayari rasmi Mwanaspoti imejikita kwenye Simba na Yanga tarehe 5. Rasmi wameshajikita kwa sababu ukiangalia heading yao kubwa kabisa Bwana Ngoda inakwambia Maxi Pacome wapewa Simba, yumo pia Aziz Ki.
Okay. Maxi.
Ukiangalia yani washajikita wakina Charles kwenye gazeti lao. Bora msije.
Ala. Nani kasema maneno hayo?
Yale kichwa cha habari heading bora msije.
Bora msije.
Kwa hiyo wanaambia watu tarehe 5 bora.
Pira rejea na moto, Gamondi aibuka tena kuweka.
Kwa hiyo ni gazeti ambalo limeamka leo Jumapili, limeshachana na mechi zote zilizopita. Focus kwenye Simba na Yanga.
Leo ni tarehe 29.
Yes.
Leo tarehe 29 eh?
Yes.
Less than a week. Si ndio? Kuelekea tarehe 5.
Of course siku 6 imebakia.
Kijana.
Wiki ijayo.
Kwa hiyo hamjakosea bwana Charles. Charles, kwa kuna namna ambayo tayari hizi mechi kadhaa zilizopita hapa za Simba na Yanga zimetupa taswira ya jinsi gani dabi inakwenda kuwa, kwa sababu nimeanza kuuliza wewe kwa sababu tayari mmeshaanza kuandika kuhusu dabi hapa.
Yes. Ni mechi za hizi zimeshaanza kutupa taswira. Kwanza alizungumzia Moland kuhusiana na msimamo ulivyo. Ni mechi ambayo inakwenda is like a final, ni finale kwa sababu Yanga anaamini ndio nafasi sahihi ya kucapitalize mchezo mmoja ambao amemtangulia Simba. Kwa maana gani? Ukiangalia sasa hivi wako idadi ya pointi sawa. Yanga yuko juu kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufunga. Lakini Yanga ana mchezo mmoja zaidi ya Simba. Maanake kwa sababu ya superior goal difference ambayo Yanga anayo, anaamini akimfunga Simba, Simba hata akija kupata ushindi katika mchezo wake mmoja huo wa kiporo, maanake watakuwa pointi sawa, Yanga atasimama juu kwa point.
Yategemea na Simba anafunga magoli mangapi kwenye mechi yake.
Yaani goal difference ya Yanga ni kubwa. Kwa sababu hadi jana baada juzi Yanga alikuwa na 16 GD, ana goli 18 goal difference.
Ana magoli 18 Yanga. Yeah. Okay.
Goal difference 18, 18, yes of course.
Magoli ya kufunga 18.
Yaani GD kwa sababu mwanzoni alikuwa amefunga goli 20, baada ya kupata na Singida maana goli 22. Ukitoa goli 4 ana goli 18. Yes, yes, yeah. Lakini ukija kwa Simba baada ya jana maana yake ameongeza goli moja.
Yeah.
Kuchukua ile mbili kutoa moja, maana yake Simba na 11.
Yeah.
Kwa hiyo hapo kuna utofauti wa mabao 7 kati ya Simba na Yanga, ambayo katika hali ya kawaida Simba maana yake anatakiwa ashinde 6-0. Lakini kumbuka kama akifungwa na Yanga maana yake goli za kufungwa zinaongezeka, kwa mzigo unazidi kuwa mkubwa kwa upande wa kufunga.
Yes.
Kwa hiyo kwa mtazamo wangu hiyo ni kwa upande sasa wa Yanga. Lakini kwa Simba maana yake anaamini kupata ushindi dhidi ya Yanga. Kwanza faida ya kwanza ni kwamba anaongeza pengo la point na Yanga pa 3, wakati huo atakuwa na faida ya mchezo mmoja ambao kama akishinda maana yake ni pointi 6.
A point.
Maana yake inamweka katika nafasi nzuri kwenye mbio za ubingwa, na kwa namna ambavyo hizi timu zinavyoendelea, ukiangalia ubora wa hizo washindani wao wengine, is like kama kutakuwa na kazi ngumu kwa yani kusimamishwa. Yani naona kama hizi timu zingine, yani kama mechi baina yao ndo kama zina nafasi kubwa ya kuamua mbio za ubingwa. Yani kwa hali ilivyo inavyoendelea muendelezo huo. Kwa hiyo ni mchezo, mimi naamini hizi mechi ambazo zimeshapita tayari zimetengeneza mazingira ya mchezo huo kuwa mchezo kama wa fainali wa hiyo dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga.
Mi hapo kuna kitu hakinivutii
Ni nini?
kwa upande wa Simba. Wanasema safu bora ya ushambuliaji inakupa kushinda mechi na safu bora ya ulinzi inakupa makombe, sio?
Ubingwa.
Lakini pia kufunga ni tabia na kufungwa ni tabia. Yaani kuna hali inajengeka. Simba sasa hivi kufungwa imekuwa tabia. Na wanasema Kwenye football ukifungwa mara ya kwanza, mara ya pili, hilo ni makosa ambayo unapaswa kwenda kuyafanyia kazi. Lakini mkiwa mnafungwa mara kwa mara, huo ni ugonjwa. Kwa Simba wana ugonjwa mkubwa sasa wa kuruhusu mechi karibu kwenye kila mechi, kuruhusu bao. Kwa hiyo sasa hivi mtu anaweza kaangalia Simba anacheza nani na Namungo mechi ijayo, ama anacheza na Yanga, Simba ataruhusu goli. Yaani wamekuwa na huo ugonjwa. Bila shaka kwenye huu muda wanapaswa kufanya jambo. Ni hilo tu.
Sijui hapo sasa sijui hapo.
Judith, na kwa ujumla nataka nikuulizeni swali. Ndio mechi ya kwanza Simba na Yanga kwenye msimu ya ligi.
Ligi.
Nyinyi kwa mfano waandishi wa habari kwenye vyumba vyenu sasa kuelekea hii mechi huwa mnajipangaje? Yaani huwa mnakuaga mnafanyaje? Kwa sababu kama hivi nimeona Mwana Sport wameshaanza. Huaga mnafanya kikao wiki mbili kabla kuangalia wewe utafanya nini, wewe utafanya nini. Maana najua vilabu hivi sasa hivi vimebadilika kidogo. Vimebadilika kwa maana kwamba habari zote za kwao ziko kwenye app. Sasa mnafanyaje? Huaga mna tabia gani kujipanga kuhakikisha kila gazeti lenu likitoka kwenye kila siku kuelekea mpaka mechi ya fainali inakuwa ina habari hiyo? Mnafanyaje fanyaje?
Mimi hapa
Sisi tunakuaga na taratibu zetu na hawa hapa Azam wana taratibu zao kuelekea kwenye jambo fulani. Kwa mfano la Simba la Yanga sasa ukimuuliza Ngoda atakwambia wiki hii washakaa kupanga lini kamera zitafungwa, nani atakuwa uwanjani, nani atafanya nini.
nikwambie kitu.
Na nyinyi huwa mnafanyaje?
Mimi hapa kitu kimoja, sawa? Ya mwisho wa siku hapo tutakuwa tunatoa sijui ni siri za kambi.
Siri za kambi.
Mnaogopa Chazi kakasirika
Siri za kambi. Chazi
Ushaona tayari?
kweli.
Yaani
kakunja kabisa.
No.
mwisho wa siku, sawa?
Au Chazi kama Gamondi.
Hakuna nikwambie kitu kimoja, sawa Jabiri, sawa na Ngoda. Hakuna ambaye kiongozi anakuja moja kwa moja straight kwamba sisi tuna mipango yetu hii hivi na hivi hivi na hivi kuelekea Kariakoo Derby. Ni uongo inakuwa.
Yeah.
Yaani straight aje azungumze bwana hivi na hivi, hata hii mipango yao yote haiwezekani. Ndio maana hata gazeti kuna habari za ndani. Chanzo hawezi,
Kwa sababu
Kwa sababu Julius kuna kitu anataka kusema kwa sababu
yani hawezi kumtaja mule ambaye mhusika.
anasema kwa mfano sasa hivi kuna, kwa mfano hata Yanga walikaa sijui walikutana wakawa wanazungumzia mechi hata kabla ya mechi, nafikiri ilikuwa ya Singida kama sikosei, wameshakutana kama mara mbili. Mipango yao ilikuwa ya mechi ya Simba ya tarehe 5, lakini vinavyozungumzwa ni ngumu kuvifahamu kwa sababu ya ukubwa wenyewe wa mechi, kila timu.
Unajua mimi sitaki mambo yenu ya ndani, nataka mpango kazi wenu kuelekea mechi kuhakikisha media zenu, yani magazeti yenu yana cover ile kwa sababu ya biashara.
Yani sasa kikubwa sasa hivi
Sasa hiyo ndo silaha hiyo Jabiri. Hiyo ndo silaha hiyo.
kinachofanyika, yani mwandishi ukienda kwenye mazoezi mfano kwa timu hizi mbili, ingawa kuna saa nyingine mara nyingi inakuwa ni changamoto kupata, hasa katika hiki kipindi.
Ngoda shaelewa. Ukienda uruhusiwe.
Kwa hiyo mara nyingi yani mambo ya mechi unaweza ukayapata mazoezini, kwa sababu si ukiwa unaangalia mazoezi kwa mfano ya timu hii na timu hii, yani unaweza mwenyewe ukawa unaelewa kwamba katika mechi inayokuja nini kitafanyika kwa kulingana na mazoezi ya makocha wote wawili, kitu ambacho ni ngumu kwa sasa hivi yani kukipata. Unaweza ukapata, lakini kwa njia zako nyingine mwenyewe unavyofanya kama Moland anavyosemaga, yani inakuwa ni ngumu, lakini unajitahidi.
Nimpe mfano mmoja Jabiri, sawa? Nakumbuka ile Masio Maximo akiwa anafundisha Yanga. Mazoezi anafanya pale Loyola shule ya sekondari. Loyola pale juu kule chini uwanjani pale, sawa? Chini kuna kama bonde fulani limekaa huko. Waruhusu kuingia pale waandishi wa habari.
Sawa.
Nikwambie kitu kimoja.
Moland. Mfano wako mzuri sana. Mfano wako mzuri sana, lakini kuna kitu ambacho kama tusipokizungumza, tusipokijadili, tutakuwa tumefanya dhambi kubwa sana, hasa kwenye kipindi hiki cha asubuhi. Mtu ambaye ameamka hivi sasa bila shaka angetamani kukisikia kinazungumzwa, kwa sababu ndio kipindi cha kwanza, alafu ni mubashara tena katika siku husika. African Football League. Sawa, mwakilishi wa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati ametoka, ila leo ndio inachezwa nusu finali, ambazo zinachezwa nusu finali mbili. Mamelodi Sundowns, Masandawana wako nyumbani dhidi ya the Brazilians, wako nyumbani dhidi ya Nadi Al Ahly, lakini pia Wydad Casablanca wako nyumbani dhidi ya Esperance Club de Tunis.
The Brazilian.
Charles, kwa dakika moja, Masandawana wanafahamu kwamba historia yao na Ahly ni nzuri sana. Yeah, ni nzuri sana hasa kwenye hii michuano ya CAF, lakini Hii ni michuano mipya kabisa. Kuna upya utakao kwenda kuonekana katika mechi ambayo tumeizoea kuiona huwa inakuwaje?
Yes, of course. Kwanza umezungumzia historia, mechi tano zilizopita Ahly ameshinda moja tu.
Yes.
Amefungwa mbili, amesare mbili. Kwa hiyo hii ni game ambayo kwa upande wa Mamelodi anataka kuonesha kwamba mimi nakumudu, na Ahly anataka kuonesha kwamba mimi ni mkubwa, hizo zilizopita zilikuwa ni historia. Lakini kitu kingine ni kwa namna ambavyo performance ya hizi timu. Yaani ukiangalia Ahly ametoka kustruggle kupita against Simba, na Mamelodi amepita, tunaweza kusema hakuwa na mechi ngumu sana dhidi ya Petro de Luanda ya Angola.
Ile ya pili ilikuwa hatari baada ya kadi nyekundu.
Baada ya, lakini Mamelodi tazama alipoonyesha ukubwa wake akaweza kuhandle. Nakumbuka kadi nyekundu ilikuwa dakika ya pili.
Dakika 5.
Mapema sana ilikuwa.
Dakika ya pili.
Dakika ya pili au ya tatu ya mchezo. Lakini akaweza kumanage game kwa dakika zaidi ya 80 mpaka akaweza kupata ushindi. Kwa hiyo taswira ya kwanza ni hiyo, lakini tunazungumzia pesa. Yaani kiwango ambacho wanakipata hizi timu ni kikubwa kuliko hata kile ambacho bingwa, yani wanakisaka kuliko bingwa wa ligi ya mabingwa Afrika. Kuna kitu ambacho mimi binafsi kimenifunza kupitia ujio wa Ahly hapa Dar es Salaam katika mchezo dhidi ya Simba, na ninaona kitu hichi kinaweza kikawa kikatengeneza ugumu kwa Mamelodi katika mchezo dhidi ya yani Ahly wametufundisha namna ya kujiandaa na michezo ambayo ni migumu. Yaani kwa namna ambavyo Ahly walikuja kucheza Dar es Salaam, ni timu ambayo inaonekana ilikuja imefuatilia kila detail muhimu. Yaani hapa sasa ndo tunapokuja kupata ile taswira kwamba zinapokuja mechi za mtoano Ahly wanakuwa timu ya aina nyingine.
Yeah.
Na hata ukiangalia hizo mechi ambazo Mamelodi amepata ushindi against Ahly sio mechi za knockout. Kwa hiyo sisi, mimi nadhani mchezo huu wengi tuna hamu ya kuona Mamelodi hii ambayo imetamba dhidi ya Ahly kwenye makundi, mechi za makundi, inaweza vipi kutamba dhidi ya Ahly kwenye mechi za knockout ambazo Ahly ni mbabe. Ingawa kitu kimoja kinanipa wasiwasi sana, rekodi ya kinidhamu ya Mamelodi imekuwa ovyo katika siku za hivi karibuni.
Yes.
Kuna kadi nyekundu ambazo ukiangalia kwenye PSL na hata kwenye mashindano ya Afrika wamekuwa wanapata kadi nyekundu ambazo zinaonekana lack of discipline kwa wachezaji imekuwa ni kubwa sana. Nadhani Rulani Mokwena na benchi lake wana kazi kubwa sana ya kufanya katika timu yao.
Wydad Esperance, tumeona jinsi gani Esperance amepita, amepenya dhidi ya TP Mazembe.
TP Mazembe.
Lakini Wydad tuliona jinsi gani amecheza mechi zake comfortably mbili dhidi ya Enyimba na ameingia kwa miguu yote miwili. Leo dhidi ya Esperance watatumia unyumbani au Esperance tutaiona ile ambayo ilicheza dhidi ya Mazembe hapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Yeah, of course kwamba ukiangalia Esperance sawa, mechi waliocheza hapa na Mazembe, utaona ni timu ambayo wakiwa nyumbani huwa wanapenda sana kucheza mpira wa kushambulia. Maana the same kama ilivyokuwa Al Ahly.
Yeah.
Huwa wakiwa ugenini huwa wanakuacha wewe ucheze. Lakini sasa wakitaka jambo lao wanalitaka na wanafanya, na wanafanikiwa. Una mechi mfano mzuri wa ile mechi ya hapa Esperance na Mazembe. Utaona jinsi gani kwamba jinsi walivyocheza Esperance. Esperance waliwaacha Mazembe wacheze, wawashambulie. Sawa, wapiga counter attack, wameshambulia, wamewacha, lakini wao kwenda kule mwisho siku wakaamua wao matokeo. Kwa hiyo niseme kama mechi ya Wydad na wanakutana na Esperance na Wydad ni aina yao moja ya uchezaji wote.
Yeah, na ni mechi pekee ambayo inakutanisha timu za kaskazini mwa Afrika, mechi pekee ambayo inakutanisha timu zinazotoka juu ama kaskazini mwa jangwa la Sahara.
Timu zote.
Esperance Club de Tunis wakiwa ugenini dhidi ya Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca pale nchini Morocco. Lakini Mamelodi Sundowns wako nyumbani dhidi ya Al Ahly, mabingwa wa kihistoria wa michuano ya CAF Champions League. Hii ni muhtasari tu wa kile ambacho kinakwenda kujiri leo hii, lakini nikukumbushe tu kwamba leo hii Bundesliga ina michezo miwili ambayo yote tutaishuhudia kupitia Azam Sports. Frankfurt dhidi ya Borussia Dortmund, bonge moja la mechi. Kama haitoshi, Bayern Munich Leverkusen na Xabi Alonso watakuwa uwanjani dhidi ya Freiburg katika mchezo ambao utachezwa saa 1:30. Lakini saa 11:30 Dortmund wako ugenini dhidi ya Eintracht Frankfurt, mechi ambayo hutakiwi kuikosa. Lakini pia tumekutajia mchezo hapo wa Mamelodi Sundowns na Al Ahly, alkadhalika mchezo wa Wydad Casablanca dhidi ya Esperance. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda. Hii ni Kurasa za Mwisho. Nilikuwa na Jabir Juma, Charles Abel Kisu Lakini pia alikuwepo hapa Wilbert Molandi, bila kumsahau Judith Peter na Michael Fidel Kashindie. Uwe na asubuhi njema ambayo itatoa picha jinsi gani ambavyo siku yako itakuwa leo. Kuna matukio mengi makubwa. Tukutane wakati mwingine.